Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kukosekana kwa miundombinu sahihi ya kupitisha maji ikiwemo mitaro katika mtaa wa Mikoroshini huko Msasani jijini Dar es Salaam kumeelezwa kwamba ni moja ya sababu inayochangia mtaa huo kujaa maji mara kwa mara na wananchi kupita kwa shida, huku maji hayo yakielezwa kuwa si salama kiafya. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa hii leo wameeleza namna wanavyoteseka na hali hiyo ambayo wamedai kwamba imedumu kwa muda mrefu bila kutafutiwa ufumbuzi licha ya viongozi kupita na kuiona hali hiyo.
Haya maji yanatuathiri kwa kweli, imekuwa ni kwa muda mrefu sasa, yaani ni kero kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba jamani, serikali waliangalie hili kwa makini, waje watengeneze hii barabara iwe nzuri. Kwanza wanafunzi wanapita hapa, yani ni kero kero. Ikifika masika tunahangaika na watoto tuwabebe mgongoni tupite hapa ndo tuwapeleke shule. Imekuwa ni kero kwa kweli, watusaidie.
Kiafya ni hatari, ni hatari kwa jamii ambayo inaishi hapa, na tatizo kubwa ni mitaro. Hii mitaa yote haina mitaro, maji, mvua ikinyesha maji yanajaa kama hivi unavyoona. Watu ni kupita ni shida. Kimakazi ya watu ni hatari sana kiafya.
Na sasa ungeshauri nini?
Mitaro, muhimu ni mitaro. Mitaro ikiwekwa nafikiri maji yataenda.
Mazingira haya ni kero, ni kero la siku nyingi, ni kero sana. Maanake hapa yani wakati mwingine hata mnashindwa kupita, inabidi wakina mama wengine wanakunja nguo. Hata mtu kaje kajistiri na hijabu zake, lakini anakunja mguu kama yeye anakuwa hata ustaarabu hakuna, kwa sababu maji huwa yanajaa kiwango kikubwa.
Na kama wafanyabiashara sasa maeneo haya mnaathirikaje?
Sisi tunaathirika kwa sababu wateja wetu hawawezi kufika maeneo haya, hasa siku zikishanyesha mvua.